Kitu Musa amesema ni ukweli. Mimi maana nafanya kazi iko karibu na EPZ. EPZ imebeba around 6,000 people wanafanya kazi hapo. Kila mtu ameoa, kila mtu ako na bwana yake. Nasikia? Saa hii sasa hiyo kampuni inatoka Kenya inaenda Uganda. Wakenya wataenda wapi? Wewe ulikuwa na ruka ruka juu. Ulikuwa na ruka ruka juu. Ukisema Ruto ameingia. Sasa saa hii angalia. Kitu najua wale wanaume wote walipigia Ruto kura ndio wanashona manguo. Ndio wanashona longi. Ndio wameshona longi. Longi moja mtu anaweza vaa siku 3. Lazima tumwambie watu wa UDA ukweli. Huwezi chukua bibi ya mtu alafu unapiga watoto na unapiga mama kama watoto wanaona. Sasa hii Ruto alichukua bibi ya Raila. Bibi ya Raila ni hii serikali. Angalia vile anapandisha bei za vitu. Unajua anapiga watoto wa Raila aje? Akipandisha sukari watoto wanalia. Akipandisha unga watoto wanalia. Mpaka saa hii tutaenda wapi? Mafuta amepandisha. Alafu Gachagua anakuja anasema ati Ruto amefanya 50%. Kusema tu kweli, Gachagua si kwa ubaya, unajua hesabu. Anajua tu hesabu ya percentage. Convert hii fraction into percentage Gachagua anaweza fanya. Alafu anakuja hesabu gani alifanya? Akajua ati Ruto amefanya, Ruto kwani kupea Omanga kazi ni hiyo ni kazi. Kupandisha tax hiyo ni kazi. Hati anasema hata Central peke yake hajafanya 50%. Huyu jamaa anapima watu. Anapima watu. Ruto kazi ameshinda, Ruto ameshinda kazi. Saa hii kazi yake ni kununua ma MPs. Raila kinataka kusema ile 14 days ulimwambia wa Kenya, achana naye. Watu tuende kwa barabara. Raila tangaza ile kuongea, watu wanaongea ka nonsense. Hakuna kitu wanafanya pale. Mimi siwezi ende kwa barabara juu ya unga. Mimi siwezi kwenda kwa barabara juu ya sukari. Hiyo ni kitu mahali imefika saa hii, utajenga ama utanunua sukari. Kama bei ya sukari ni fare ya kwenda Nakuru. Bei ya sukari saa hii kutoka hapa Nakuru ni 500 na sukari kilo 2 ni 450. Alafu hii sijui supermarket inaitwa Naivas. Kwa Naivas inakuwa na kampuni ya sukari. Kama unataka kujua Wakenya kuna cartel, Naivas inakuwa na kampuni ya sukari. Alafu Wakenya wanaenda hapo. Raila kutoka leo hii tangaza Wakenya waanze mambo ya kwenda kununua vitu Naivas. Hatutaenda. Si lazima tuende Naivas. Lazima tumwambie Ruto kweli. Hata kama anashika watu, kuje tushikwe wote. Alafu wale kazi yao ni kuweka makende na kusoma vitu watu wamesema, alafu unatoa comments mbaya kama mama yako. Comments unajua kutoa mbaya mbaya kama mama yako. Unasema watu wa Jacaranda hati hawana kazi. Kwani unakulaga kwa mama yenu? Weke hiyo weka wasikie. Mimi kile nisonga nimesema tunaendaga kasi. Hakuna siku tumeshaomba chakula. Na tukiomba chakula tunaomba Raila Amolo Odinga. Tunakulaga kila siku. Hiyo ndio kwa sababu tunapata energy ya kumwambia Ruto bei za vitu iko juu. Kama unataka kutoa comment mbaya mbaya, hiyo credit pigia mama yako naye, pigia mama yako simu huko. Ama nunue mama yako sukari. Wacha kutoa comment mbaya mbaya kwa Kennedy Songa, kwa Kimbikimbi, kwa Kanga, Omosh Wanawa na wengine wote wanaongeanga hapa. Hizo vitu unafanya na mama yako analia huko nyumbani. Umpigie hata simu. Ende umwambie mama yako huko. Kama hutaki kutoa comment achana naye. Si lazima, lakini kitu tunajua Ruto anasikia hizi vitu. Ruto tunaongea na wewe one by one. Ile siku utakufa tuta celebrate by force. Tuta celebrate wale wako na pesa wana, tuta celebrate, lakini Mungu, mimi naomba Chebukati na pea 1 week. Mungu unasikia, unasemanga kilio chetu unasikianga raka raka chap chap. Sababu gani wewe sijibu hii maombi? Mpaka siku gani tutaomba Chebukati akufe? Mpaka siku gani Chebukati akufe? Ama tutembee uchi ndiye Mungu asikie hii? Nataka wanawake kwanza, sana sana wanawake wale wana mabwana, wale bwana yao walishakufa. Na wale wana wazazi kama sisi. Chebukati atakufa lini Mungu? Huyu jamaa tunateseka juu ya Chebukati. Huyu jamaa kufa haraka haraka. Followed by huyu anaitwaje? Huyu jamaa wa Sugoi. Tu celebrate tuone vile wanakufa.
Kwanza tunataka Chebukati akufe kama ni mbaya mpaka Sunday. Sunday saa 4 kamili. Breaking news, huyu jamaa amededi.
Alafu Ruto afuate.
Alafu Sunday hatutaenda kazi. Tu celebrate hapa, tukicelebrate tunaenda kuona game ya Gor Mahia.
Tuchinje mbuzi.
Chebukati akufe kabla tuende tuone game.
Hapo sasa.
Chebukati, mimi nimekupea siku 4. Vitu zako zote hata kama ni mali zako.
Kufa haraka. Ultimatum ya siku 4. Chebukati, umesikia mali unalala?
Mali zako kula. Kula.
Ukufe haraka.
Unaenda kukufa.
Tunamngoja.
Tumechoka na wewe.
Chebukati anazikwa Jacaranda.
Kama ni hivyo, hiyo hospitali mahali yako huko German. Watu wa German wote wanafanya kazi hapa Kenya. Hizo makampuni zenu tutachoma.
Adungwe sindano ya mbuzi.
Tunataka Chebukati achome, adungwe sindano ya kifo.
Ya mbuzi.
Aende kabisa.